Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Jumamosi tarehe 13 Februari mwaka 2021. Tafakari hii inatolewa kwenu nami Frater Thomas Method Ntonto kutoka Jimbo Katoliki Sumbawanga. Ninasoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam, Tanzania. Maandiko matakatifu siku ya leo yanapatikana katika sehemu zifuatazo. Somo la kwanza linapatikana kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 24 na Injili kutoka Mwinjili Marko sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 10. Karibuni tusikilize Injili. Siku zile watu wengi sana walikuwako tena kwake, nao walikosa chakula. Akawaita wafuasi wake akawaambia, ninawahurumia umati huu wa watu, kwa maana siku tatu wameshinda nami, sasa hawana chakula. Nikiwaaga waende nyumbani kwa njaa, watazimia njiani, maana baadhi yao wametoka mbali. Wafuasi wake wakamjibu, itawezekanaje kuwashibisha mikate hapa nyikani? Akawauliza, mna mikate mingapi? Wakasema, 7. Akawaamuru watu wakae chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wafuasi wake waigawe, nao wakawagawia watu. Kadhalika walikuwa na samaki wachache, akawagawia, akawabariki, akawaamuru wawagawie pia. Wakala, wakashiba, wakakusanya mabaki yaliyosalia, jumla makapu 7. Nao waliokula walikuwa 4,000. Akawaaga na akapanda chomboni pamoja na wafuasi wake, akafika eneo la Dalmanutha. Neno la Bwana. Ujumbe mkuu katika Injili tulivyoisikia hivi punde ni kwamba huruma ya Mungu kwa watu wake. Ndugu mtazamaji, leo Mama Kanisa katika juma hili la 5 la mwaka B wa Kanisa anatufundisha kutambua huruma ya Mungu kwa watu wake wanaomkimbilia na kutambua ukuu wake. Wapendwa, tungali tunajua kuwa maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi mno. Tunaalikwa kumkimbilia Kristo ambaye anaweza kutambua mahitaji yetu yote ya kimwili na kiroho, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 90 inayotukumbusha juu ya ufupi wa maisha yetu hapa duniani. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo baada ya kuwalisha watu zaidi ya 4,000 chakula cha kiroho, yaani mafundisho kwa muda wa siku 3 wakiwa nyikani, sehemu iliyo mbali na makazi ya watu, anatambua kuwa watu hao wana njaa ya kimwili pia, na anawaamuru wakae chini, kisha anawapa chakula, yaani mikate na vipande vya samaki. Wapendwa, chakula cha kiroho hapa tunaona ni mafundisho ya Yesu juu ya namna gani watu waishi ili kurithi ufalme wa mbinguni. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 54 na kuendelea, hapa Yesu anatukumbusha kuwa yeye ni chakula cha uzima wa milele na kwamba aulaye mwili wake na kuinywa damu yake anao uzima wa milele. Hivyo mwili wake na damu yake ndiyo Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni chemchemi na kilele cha maisha ya Kikristo. Narejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1324. Katika chakula cha kiroho leo, Mama Kanisa anatualika tujue umuhimu wa kupokea sakramenti za kanisa ambazo zilianzishwa na Kristo mwenyewe na kuendelezwa na wafuasi wake, kama tunavyosoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1210. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anatufundisha tuweze kutambua huruma yake kwetu. Tunapaswa kuwa tayari Kuonyesha huruma yake kwa ndugu zetu. Hivyo tukifanya hivyo tutakuwa tunatimiza kwa dhati kabisa amri za Mungu ambazo Kristo Yesu alizifupisha kuwa moja, yaani upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya 13 anasisitiza sana juu ya upendo kwa wengine. Yesu anatukumbusha pia kuwa na tuweze kupendana kama yeye mwenyewe alivyotupenda sisi. Narejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 34. Kwa mantiki hiyo basi, tunaalikwa kuona mahitaji ya watu wengine ambao tunaishi nao, kwani hapo tutakuwa tunamuiga Yesu kwa kuwa na huruma na upendo kwa jirani kama vile yeye mwenyewe anavyotukumbusha katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 36 kwamba tuwe na huruma kama Baba wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa kufanya hivyo, siku ya mwisho, yaani siku ya hukumu, tutaonekana ni watu wenye haki mbele ya Mungu. Huruma hiyo tunaweza kuidhihirisha kwa kuona mahitaji ya wengine kama vile kuwapatia chakula, maji, kuwakaribisha na kuwakarimu wageni, kuwavika nguo wasio nazo, kuwafariji na kuwapa mahitaji wafungwa na wagonjwa, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Wapendwa wa taifa la Mungu, Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba binadamu kwa asili ni mbinafsi. Mara nyingi hupenda umimi, yani kila kitu kizuri kiwe tu kwangu. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi ambapo kanisa linaadhimisha misa kwa heshima Mama Bikira Maria, tumwombe Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria tuweze kutambua huruma ya Mungu kwetu sisi watu wake, kutambua mahitaji ya watu wengine na kutambua kuwa maisha yetu hapa duniani ni mafupi.